Maji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha IJUE Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki, tukiongezwa na mafundi wetu mitambo Simon Peter, Mek Makari. Na kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, kuwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya kutabaruku altare na tuliona kwa undani nini maana ya kutabaruku na teolojia na nini maana ya altare. Sasa leo tuendelee na sehemu ya pili ya kutabaruku altare, lakini leo tugusie hasa yale madhehebu ya kutabaruku altare yanakuwa kuwaje. Kwa kawaida kutabaruku altare kunaanza kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu, na maadhimisho yale kama tunavyofahamu yanaanza na maandamano. Kwa hiyo maandamano yataandaliwa mahali panapofaa. Kama kuna masalia ya watakatifu yataandaliwa vizuri kwenye chombo maalum, na askofu na wahudumu wote na mapadre wataanza kwa maandamano, na kama kuna kwaya basi inaweza ikasindikiza maandamano hayo, na waamini wengine wanakuwa wako ndani ya kanisa. Na mwanzo wa ibada ya kutabaruku hiyo altare, kawaida kunakuwa hakuna tendo la toba, kwa sababu kule nje kutakuwa na hayo maandamano, afu baadaye kuna kubariki maji, na baada ya kubariki maji askofu ataanza kuwanyunyizia watu, halafu baadaye atanyunyizia altare. Kwa hiyo maji ni ishara ya toba, kwamba maji yanatusafisha, yanatusafisha dhambi zetu, yanatusafisha uovu wetu. Kwa hiyo ile inachukua sehemu ya tendo la toba. Na baada ya tendo hilo basi itaendelea na utukufu, na baada ya utukufu na sala itafuata liturujia ya neno. Kawaida liturujia ya neno inachukua liturujia ya siku ile husika. Kama ni siku ya Dominika, basi masomo yanakuwa ile ya Dominika, na kama ni kipindi fulani cha kanisa, basi tutafuata masomo yale ya kipindi cha kanisa. Lakini tutambue kwamba kuna siku ambazo liturujia nyingine haziruhusiwi kwa kadiri ya mwongozo wa kalenda ya liturujia. Katika zile siku kuu tatu za Pasaka, zile zinabaki kama zilivyo, haziguswi. Kwa hiyo tutambue hilo. Lakini vile vile katika liturujia ya neno, ikiwezekana basi yawekwe masomo ambayo yanaendana na kutabaruku kwa kanisa. Na baadaye wakati wa homilia, askofu atoe ufafanuzi wa kutosha juu ya maana ya kutabaruku kanisa. Nini maana ya altare? Wengi hatufahamu nini maana ya kutabaruku na nini maana ya altare. Kwa hiyo mwongozo wa kanisa unasisitiza kabisa kwamba homilia itoe ufafanuzi wa kutosha ili waamini wafahamu nini maana ya altare, na hata wanapokuwa kanisani basi wafahamu huo ukuu wa altare.
Na baada ya mafundisho hayo itafuata ibada sasa ya kutabaruku altare, ambapo kuna matukio makuu mawili. Tukio la kwanza ni kuweka masalia ya watakatifu. Kama ni altare ya kudumu, yanawekwa masalia, yanazikwa masalia ya watakatifu. Na kama sio altare ya kudumu, basi masalia hayatazikwa. Na kutabaruku altare kunatanguliwa na litania ya watakatifu kama tunavyoifahamu: Bwana utuhurumie, Mtakatifu Klementi, Mtakatifu Petro na Paulo na kadhalika. Kwa hiyo watakatifu hawa ambao waliyatoa maisha yao kama sadaka wakati wa kutabaruku altare, basi tunaomba maombezi yao na waamini ambao wanaishi hapa duniani waweze kufuata mfano wa sadaka za watakatifu hawa ambao tumewataja kwenye litania, ili wao pia wawe sadaka katika altare hii ambayo inatabarukiwa. Na baada ya hapo basi itafuata sala rasmi kwa ajili ya kutabaruku. Kwa hiyo kumbe altare sio kitu au sio meza tu ya kawaida, lazima iwekwe wakfu, itabarukiwe kwa sala rasmi. Na baada ya sala hiyo itafuata vitendo vya kuipaka mafuta matakatifu ya Krisma, kufukizia ubani, kuifunika kwa vitambaa maalum na kuwasha mianga. Sema mianga. Mianga inaweza ikawa mishumaa au taa nyingine ambazo zinaweza kuwashwa. Sasa twende kimoja kimoja. Tuanze na mpako wa altare. Mpako wa altare unafanywa kwa Krisma takatifu. Tunavyofahamu Krisma inawekwa wakfu na askofu katika siku ya Alhamisi Kuu au karibu na zile siku kuu tatu za Pasaka. Inawekwa wakfu. Kwa hiyo ndio inayotumika katika kutabaruku kanisa, altare hii. Kwa hiyo altare ile itapakwa mafuta yale ya kutosha, askofu ataipaka vya kutosha. Maana yake imetakatifuzwa kwa Krisma takatifu. Ni Kristu mwenyewe anayetakatifuza na ni Kristu mwenyewe anayetolewa sadaka hapa altareni. Kwa sababu gani? Kristu ni mpakwa mafuta na altare ni Kristu anayepakwa mafuta. Kwa hiyo unaona umuhimu wa madhabahu hii ambayo sadaka ya misa takatifu inaadhimishwa. Vile vile kunakuwa na kufukiza ubani. Ubani utawekwa kwenye chungu juu ya altare, itawekwa chungu cha kutosha kikubwa, moto wa kutosha na ubani wa kutosha ambao utafuka vya kutosha, ambapo maana yake ni Kristu anayeteketezwa, ambaye ndiyo sadaka inayochomwa katika altare hii. Hiyo ni maana ya kwanza, Kristu mwenyewe ndiye sadaka. Lakini pili, ubani huu ni harufu nzuri inayompendeza Mungu, inayopaa hadi katika kiti cha enzi ikimpendeza Mungu, harufu nzuri. Lakini vile vile kwa ubani huu na moshi huu unaofuka na kupanda kwenda juu unaashiria sala za waamini zikipanda kwenda katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sala zetu zinapaa. Tunasema sala zetu zipae mbele zako kama moshi wa ubani. Sala yangu ipae mbele yako Bwana kama moshi wa ubani. Kwa hiyo ni sala zetu zinapaa, sala za waamini zinapaa. Tunapaisha sala zetu kwa huo ubani unaofuka.
Lakini vile vile baada ya hapo ubani baada ya hapo moto utawekwa kwenye vyetezo mbalimbali, alafu altare ile itafukiziwa na waamini nao watafukiziwa. Waamini wakiwa nao ni hekalu, ni altare ambapo sadaka zetu za sifa na shukurani tunamtolea Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile altare ile inatandikwa kwa kitambaa cheupe, ikiwa ni ishara ya adhimisho la hiyo Ekaristi. Lakini vile vile kutandika kuna maana nyingine kwamba ni meza ya sherehe ya Pasaka. Kristu usiku ule aliandaa meza, alisema ni wapi tukuandalie ile Pasaka, wakaandaa meza vizuri. Kwa hiyo Pasaka inaadhimishwa, ni kumbukumbu ya ile Pasaka ya Kristu aliyoadhimisha usiku ule. Kwa hiyo ndio kutandika altare iliyopambwa vizuri. Hata katika sherehe zetu za kawaida huwaga tunapamba pale meza labda ya bibi harusi au ya nini ya mkutano. Kwa hiyo ni ishara kwamba ni sherehe. Lakini basi ni vizuri tukatambua kwamba upambaji wa altare ni tofauti na upambaji wa kitu kingine. Kitu kingine chenye maana katika altare ni kuwasha mianga. Kuwasha mianga, tunaposema mwanga, tunaposema mianga. Kwa hiyo tunaweza kuwasha mishumaa au aina nyingine, labda taa za mafuta, ambazo zina maana gani sasa katika maisha yetu? Maanake Kristu ni mwanga. Kila tunaposali mahali fulani tutawasha mshumaa, tukimaanisha kwamba Kristu yuko katikati yetu, ni mwanga, anaiangaza mioyo yetu kumtambua Mungu, lakini vile vile anatuangaza kumtambua Mungu zaidi katika maisha yetu na kumfuata aliye mwanga wa kweli. Giza ni ishara ya shetani kwamba tuko gizani, hatuwezi kutembea tukamwona Mwenyezi Mungu, lakini kwa mwanga. Kwa hiyo Kristu ni mwanga. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Tuna mishumaa ni vizuri ikaandaliwa vya kutosha kwa kadiri ya utaratibu wa kanisa ili ionyeshe kwamba Kristu ni mwanga. Kwa hiyo kuwasha hiyo mishumaa, Kristu ni mwanga, Kristu ni nuru. Na nuru hiyo tunayoipata katika ibada, ndio tunaondoka tunaambiwa ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunaondoka kama taa tukienda kuangaza maisha ya wengine na maisha ya familia zetu, ya ndugu zetu, kwa nuru ile ambayo tumeondoka nayo kule kanisani katika adhimisho la ibada. Vile vile kuna adhimisho la Ekaristi Takatifu. Ukishamaliza yote hayo, inaendelea adhimisho la Ekaristi Takatifu, sehemu ile ya kuandaa vipaji na kuendelea. Na katika kuandaa hivyo vipaji kuna mkate na divai, ambao kwa kweli ndio lengo halisi la kuanzisha hiyo altare. Kama tuna altare halafu hatuadhimishi misa takatifu, altare inakuwa haina maana. Kwa hiyo lengo kuu kwa kweli la altare ni maadhimisho ya misa takatifu. Na kwa adhimisho la misa takatifu, altare yenyewe inatakatifuzwa. Lakini vile vile kwa adhimisho la misa takatifu, mioyo ya waamini inatakatifuzwa. Tunaondoka na utakatifu na tunaenda kuueneza. Ndio maana tunaambiwa nendeni na amani. Tunaenda na amani ya utakatifu ambao tumeondoka nayo wakati wa adhimisho hilo la misa takatifu. Tunasema altare ni kiungo, ni kiungo cha maisha ya mwamini na Kristu mwenyewe. Kristu anakuwa ni mshenga kati ya sisi wanadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii altare ni mahali panatukutanisha, ni kiungo. Kwa hiyo altare, kila tunapofika altareni pale tunasema Kristu ametuunganisha na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ni kiungo kati yetu sisi tunaosali. Kristo anatuleta pamoja kama kanisa, tunasali na tunaunganishwa, wote tunaitwa Wakristo. Na katika huu muunganiko tunasema hakuna ubaguzi, hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mfungwa wala mtu huru, wote tumeunganishwa katika kifungo hicho cha upendo, ambapo Kristo mwenyewe na Mungu mwenyewe ndiye upendo. Ni vizuri basi maana ya kichungaji ya altare iwe inasisitizwa mara kwa mara. Kusipokuwa na mafundisho ya kutosha nini maana ya altare na nyumba ya Mungu, tutakuwa hatutaweka heshima ya kutosha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba ndani ya kanisa lililotabarukiwa na altare iliyotabarukiwa sio sehemu ya mikutano ya kawaida, sio sehemu labda wana YCS wanakuja kuimbaimba pale, au sehemu ya vitu vingine ambavyo sio vya kikanisa, au sehemu ya wanakwaya kuja kuchukua mazoezi yao pale na kupiga stori zao na kuchati kwenye simu zao mbele ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu takatifu. Kanisa lililotabarukiwa ni sehemu takatifu. Ndio maana hivi karibuni kanisa limetoa mwongozo kwamba baada ya misa takatifu tusiweke mambo mengi ambayo yanaharibu adhimisho lile ambalo tumelifanya. Kwa hiyo sababu hizo za kichungaji ni vyema kila mara zifundishwe kwa waamini wote. Makuhani wana wajibu wa kuwafundisha waamini na wanateolojia wana wajibu wa kuwakumbusha waamini juu ya umuhimu wa hiyo altare. Ndio maana sisi wanateolojia kila mara tuko kwenye vyombo vya habari tukifundisha liturujia. Na wewe msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, na wewe ni mwalimu wa liturujia, ni mwalimu wa matakatifu, uwe mfano. Katika maadhimisho haya, kama tulivyosema, kuna haja ya kufanya maandalizi ya kutosha. Kuna vitu ambavyo lazima viandaliwe kabla ya maadhimisho. Ni vizuri tukaandaa kitabu kile cha madhehebu ya kutabaruku. Tusiende kutabaruku kanisa hatujui kitu cha kufanya. Ni vizuri tufanye maandalizi ya kutosha. Kitabu cha masomo kiandaliwe cha mapema, kuandaa vile vitu kama ni maandamano, msalaba wenye hadhi, kitabu cha Injili cha maandamano, chombo cha maji, tumesema kuna kubariki, kwa chombo chenye hadhi kiandaliwe, sio chombo ambacho hakina hadhi. Mrashi wa kunyunyizia uandaliwe. Tumesema altari itatandikwa, viandaliwe vitambaa vizuri. Altari lazima ipendeze kwa vitambaa vizuri. Ni vizuri kuandaa vile vile chombo cha kuwekea krisma takatifu. Krisma takatifu inawekwa kwenye chombo maalum, sio kwenye chupa, machupa haya ya maji. Unakunywa maji huko alafu kimaliza unaweka krisma takatifu, hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo vyombo hivyo viandaliwe vya kutosha. Kuna gremiale ile ambayo anavaa askofu anapopaka altare ili asichafue mavazi mengine. Kwa hiyo vitu hivyo viandaliwe. Vyetezo vizuri vya kufikizia ubani viandaliwe, lakini vile vile mkate na divai kwa ajili ya maadhimisho ya misa takatifu pamoja na maji viandaliwe na viwekwe kwenye vyombo ambavyo kweli vina hadhi ya ibada. Ikifaa maua kwa ajili ya altare basi yaandaliwe. Na katika misa ya kutabaruku mavazi meupe kwa kawaida hutumika, na yaandaliwe basi mavazi mazuri katika adhimisho hili, mavazi ya askofu. Kuna alba, kuna stola, kuna mitra, kuna bakora. Kama ni askofu mkuu anatumia pallium, kwa hiyo basi nayo iandaliwe. Na kwa ajili ya wale mapadri tunaita wakonselebranti, nao wawe na mavazi mazuri siku hiyo ya kutabaruku. Haipendezi siku ya kutabaruku padri umevaa vazi limechakaa, utafikiri ni tambara la kudekia. Kwa hiyo mapadri siku hii ya adhimisho, na sio siku hii tu, na katika siku zote za maadhimisho, mavazi yale ya adhimisho yawe kweli na hadhi ya kiliturujia. Na kwa mashemasi mavazi yao yale ya alba, stola na dalmatika nzuri ziandaliwe kwa ajili ya adhimisho. Na kwa ajili ya wahudumu wengine, watumishi wale wa altareni, nao mavazi yao yaandaliwe yenye hadhi, yanaonyesha kwamba kweli kuna sherehe inaendelea. Na ikiwa masalia watakatifu yatawekwa katika altare, ni vyema yatayarishwe vya kutosha, itayarishwe kisanduku maalum cha chuma ambacho kinaweza kudumu hata miaka zaidi ya 100, ambapo yatawekwa yale masalia mle ndani. Na kwa ajili ya wale mashemasi watakaobeba yale masalia, basi waandaliwe vizuri na mavazi yao yaandaliwe vizuri. Na kuna hati ambayo inawekwa ndani ya kile kisanduku chenye masalia. Na hati hii ina kitu gani? Ina tarehe ya kutabaruku ile altare. Kama ni ya masalia, yaelezwe kama ni masalia ya mtakatifu nani, sio kama tu kuweka alafu hamjui kwamba hili kanisa imetabarukiwa lakini hamjui mtakatifu. Kwa hiyo mle ndani hati ile iliyoandaliwa vizuri, hati ya ngozi ya inayodumu, sio karatasi ambayo siku mbili tatu limeoza, inayodumu liwe mle ndani, ieleze ni askofu nani ametabaruku, ikiwezekana na maelezo mengine ambayo yanatoa ufafanuzi juu ya kutabaruku altare hii, kiasi kwamba hata kama altare imekaa miaka 100, wale wote ambao walikuwepo wameshakufa, wakaja siku wakasema labda tunapanua hili kanisa, tunahamisha altari na nini, wakute vitu vile ndani ya hicho kisanduku. Lakini vile vile hati hiyo ni vyema itunzwe mahali pengine, itunzwe katika kumbukumbu za jimbo, itunzwe katika kumbukumbu za parokia. Nasema katika zile makavasi ya jimbo na makavasi ya parokia. Inatokea baada ya miaka kadhaa, ukiangalia mfano Tanzania kuna makanisa yamejengwa mwaka 1800, yameshafikisha miaka 100 na kitu, lakini unafika pale kanisa kweli ni la kudumu, unatafuta nyaraka huzipati. Lakini kama vitu hivi vimehifadhiwa vizuri, kumbe mna uwezo wa kufungua na kuona kwamba kweli kanisa hili limetabarukiwa au halitabarukiwi. Makanisa mengine yanapewa hadhi ya kuwa makanisa makuu, cathedral. Mfano juzi juzi tulienda Bagamoyo, Bagamoyo ikafanywa kuwa ni kanisa kuu. Ukiuliza hati ya kutabaruku kanisa, je, utaipata? Je, altare ambayo iko pale imetabarukiwa au haikutabarukiwa? Lakini kama kuna masalia na ile karatasi imo, basi itakuonyesha kwamba okay, imetabarukiwa na imewekwa masalia ya mtakatifu fulani. Hiyo kwa ujumla ndio jinsi ya kutabaruku altare, na kama tulivyoona katika vipindi vyetu vilivyopita, kuna kutabaruku kanisa katika ujumla wake na altare katika ujumla, katika kama kipengele muhimu. Ni vizuri basi tutambue kwamba kuna hizo altare za aina kadha wa kadha. Ya kwanza ni ile ya kudumu iliyosimikwa, ambayo tunasema altare iliyosimikwa ambayo ni ya kudumu, kwa kweli inafaa iwe na masalia ya watakatifu. Lakini kama kuna mashaka ya masalia ni afadhali kutoweka. Lakini kuna altare ambayo ni ya kusogea, inaweza ikahamishwa hapa, inaweza ikatolewa ikaenda kuadhimisha nje, ikarudishwa tena ndani. Tunasema altare hizi ambazo ni za kuhamishwa hamishwa ni vyema zisiwekwe masalia ya watakatifu, kwa sababu inaweza ikapelekwa mahali fulani na Ikaishia huko, alafu vitu vitakatifu hivi sio vya kuacha hovyo hovyo, lazima vitunzwe kwa uangalifu. Na ni vyema kila mara basi kuwa na heshima ya pekee kwa makanisa yaliyotabarukiwa na altare zilizotabarukiwa. Kuwe na heshima ya pekee ya kiuchaji, kwa sababu ni sehemu takatifu kwa ajili ya maadhimisho ya mambo matakatifu. Ninatumaini umepata somo la kutosha juu ya kutabaruku aidha kanisa au altare. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kusikiliza vipindi vyetu vya IJUE Liturujia tuweze kuifahamu imani yetu kwa undani. Basi tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.